Hizi ni picha na video ambazo zinamuonyesha EshaBuheti akiwa na mke wa ALIKIBA Amina huko Mombasa. Ameziweka kwenye peji yake ya Instagram na kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviandika. Kuna sehemu ya kwanza ameandika I love you. Nimeona Amina amekuja comment hapa I love you, akamwekea pia na emoji za kopa hapa. Na hii nyingine ameandika anasema natamani nisiondoke Mombasa. Alafu ameweka vimoji kama anahuzunika hivi baada tu ya kuwa muda wa kuondoka huko Mombasa kurudi Tanzania umefika. Sehemu nyingine ameandika nitakumisi sana, alhamdulillah, penye nia pana njia, narudi kwetu na kupenda Amina. So ameandika hivi ikiwa inafahamika kwamba huyu ni wifi yake kutokana na urafiki ama undugu wa kaka na dada uliopo kati yake na ALIKIBA. Sio ndugu wa tumbo moja, lakini wamekuwa wanaitana hivyo na wamekuwa wanaheshimiana. Mbali na kuwa hivi karibuni tumeshuhudia kuna utofauti ulitokea kati yake na Ali, na anakumbuka kwenye interview yake ya mwisho alisema kwamba ALIKIBA amemblock WhatsApp, au sio? Kwa hiyo mbali na hayo yote bado hayajavunja urafiki wake na mke wa ALIKIBA kwa maana ya Amina. Na hapa wako pamoja. Amina naye unaona namna ambavyo anafurahi sana kukutana na EshaBuheti. Wamekuwa pia wakiwasiliana kwa muda mrefu. Nakumbuka kuna interview Esha amezungumza mambo hayo. So unaweza kuona kwamba bond ambayo ipo kati ya EshaBuheti na Amina ni kubwa sana, sio rahisi kusema ivunjike hata kama Esha hana maelewano mazuri na ALIKIBA. Nimeona hata pia mashabiki hapa wakiandika, kuna comments nyingi sana kwa sababu wameposti posti tatu. Nitapitia comments haraka haraka hapa. Kuna hii moja naona kuna huyu shabiki ameandika aibu kama zote, mashallah waifu wetu. Esha akamwambia leo kama nakuona utanenepa. Huyu anaitwa Kiba pasua kichwa. Mwingine ameandika hapo ukirudi ndugu waandishi wanataka kukuhoji. Esha akacheka. Mwingine ameandika akakutana sasa na mcharuko mbona atakoma. Esha akamwambia no, nilikuwa namwambia ngoja na mimi nikuige nikashindwa. Mwingine ameandika wifi yetu mzuri mashallah na viijabu vya moto, mwenye stara sio jito linatoa macho kama linasomewa hukumu. Mwingine ameandika nimeangalia mara, ameweka namba nyingi sana, yani namna ambavyo ameangalia mara nyingi hii video. Mwingine ameandika nimependa bure, she looks calm, polite, she's beautiful and very shy. Mwingine ameandika ila mke wa Kiba mzuri mashallah, mpole hadi raha, nimempenda mpaka. Mwingine ameandika majina ya Amina tuna aibu, aiba ya kike. Mwingine ameandika mzuri mashallah, mwanamke aibu lazima iwepo. Mwingine ameandika wazuri mpaka raha. Mwingine ameandika my favorite people in one pic. Mwingine ameandika wazuri sana. Mwingine ameandika ila mke wa Kiba anavyoonekana tu ni mpole. Kwa hiyo Amina anaona aibu kazuri. So hizi ni comments ambazo watu wanaziweka kwenye hizi posti ambazo EshaBuheti ameziweka zikiwa zinamuonyesha amekutana na mke wa ALIKIBA baada ya kuwa pengine hawajaonana kwa kipindi kirefu, kwa sababu Esha yuko Tanzania na mke wa ALIKIBA yuko Mombasa. So kipindi hiki Esha alisafiri kwenda Mombasa, ndio hivyo tena wamekutana na hapa wamepata muda wa kuzungumza mawili matatu kama mtu na wifi yake. Ni upendo tu ambao unaendelea baina yao. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.